Mtazamaji wa Faida Online TV, haya sio mapenzi tu, bali ni mahaba waliokuwa nayo wananchi wa Ndanda katika wilaya ya Masasi mkoani Mtwara kwa ndugu yao Bwana Shabani Saidi ambaye ni mjumbe wa mkutano mkuu CCM Taifa, aliyeamua kuwaandalia ligi ya mpira wa miguu vijana wa Ndanda aliyoiita jina la Samia Cup. Na hapa ilikuwa ni fainali kati ya timu ya Ndanda Combine ya Ndanda dhidi ya timu ya Uokovu kutoka Nanganga, yani njia panda ya kuelekea Ruangwa. Mtazamaji wa Faida Online TV, ona umati ulivyofurika katika viwanja hivyo. Ona watu walivyokuwa na vibe kushiriki ligi hiyo yenye lengo la kuwahamasisha vijana kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Dulla Makabila ni mmoja kati ya wasanii waliofika Ndanda na kutumbuiza mbele ya wananchi hao,
Sasa wanangu, hebu ambia tupishe tena tukachukue miti tuje kufagia uwanja, au sio?
huku wazee wa makoti nao chini ya Miso Misondo, DJ mkali kutokea kusini, wakimpokea na kumchezesha sabene mgeni rasmi wa tukio hilo ambaye ni Mheshimiwa Dr. Joseph Kasheku Msukuma ambaye ni mneki kutokea mkoa wa Geita. Sasa ili ujue kwamba mwamba huyu amedhamiria kuwapa furaha wanandanda, amemwaga noti kwa washindi wa mchezo huo mithili ya njugu mawe, ambapo mshindi wa kwanza amepata shilingi milioni 3 taslim, mshindi wa pili akalamba milioni 1.5 papo hapo, mshindi wa tatu naye akapigwa na milioni 1, na yule mshindi wa nne akaamua kumfuta machozi kwa shilingi 500,000 ili apate cha kufikia nyumbani. Lakini kama hiyo haitoshi, pamemwagwa jezi na mipira hapo kama havina mwenyewe vile. Umeona mambo hayo? Hiyo ndio kazi Bwana Shabani Saidi kwa mapenzi ya watu wake wa Ndanda. Faida Online TV kama kawaida yetu tumeshuhudia kila kitu na kukuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Na sasa naomba tukamsikilize Mheshimiwa Dr. Joseph Kasheku Msukuma ambaye ni mgeni rasmi akizungumza baada ya mtanange huo kukamilika, huku Ndanda Combine ya Ndanda ikiibuka na ushindi.
Kwanza nimefurahi kupata mwaliko mimi kama mjumbe wa NEC kuja kufanya sapoti kwenye halmashauri ya Masasi na Ndanda. Nimeona muunganiko wa vijana kutokana na tamasha hili. Kwa kweli ni tamasha zuri. Hata mimi mwenyewe kama mbunge wa Geita natamani kuiga mambo haya yakafanyike kwenye jimbo langu. Yaani hii ni dalili mojawapo nzuri ya kuona kwamba Watanzania tumehamasika na tumeshatambua kwamba mpira ni ajira. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais pia, mnaona ana goli la mama. Kwa hiyo vijana wengi wanaongeza bidii kuliko kukaa kwenye magenge, wanafanya mazoezi na watu wafadhili wanapopatikana kama hivi wanatoa sapoti, wanatoa vitu, basi vijana wanahamasika. Na tumeona kabisa mfadhili wa haya mashindano amechagua timu moja kuipeleka kwenda kucheza Azam. Kwa hiyo ni hatua kubwa, tunahitaji na watu wengine wajifunze. Na mimi kama Msukuma nimefurahi kuja Mtwara leo, mara yangu ya kwanza kuja hapa. Nimeona maendeleo, nimejifunza jinsi watu wanavyoshirikiana, wanavyokuwa na jambo lao. Nawapongeza sana kwa kweli wana Mtwara na hususan wana Ndanda. Mimi Shabani nampongeza sana, kwanza alikuwa kampeni manager wangu. Mimi nimegombea NEC viti 14 bara, unachaguliwa Zanzibar na bara. Mmoja wapiga kampeni yangu alikuwa ni Shabani. Namjua ni kijana mzuri kwenye kampeni, hana shida. Atatusaidia huko mbele serikali za mitaa na hatua zingine, na imani atatusaidia.
Naye ndugu Shabani Saidi ambaye ndiye mdhamini wa mashindano hayo ambaye ana nafasi ya kuzungumza na Faida Online TV.
Nimethamini mchango wa Daktari Samia kwenye michezo. Nadhani wewe unaona mechi zikichezwa za kimataifa, mama anaenda na begi pale kutoa motisha. Kwa nini? Kwenye vilabu vile kutoa motisha kwa vijana. Zile pesa anazozitoa sio zile pesa zinazoenda kwenye klabu, zinaenda moja kwa moja kwa wachezaji. Kwa hiyo wachezaji ni kama wao unavyoona leo. Leo tumekutana hapa na huu umati zaidi ya watu, sio niseme zaidi ya watu 10,000 tuko hapa tunaangalia mpira. Kwa hiyo mpira ni sehemu moja ya kukusanya watu na ni sehemu moja ya vijana kuwafanya kuwa pamoja. Mwendelezo huu ligi iko, tumesema hii ligi ndio imeanza, lakini ni mwendelezo. Mwakani tutaiboresha zaidi, ingawa mwaka huu kulikuwa na changamoto mbalimbali. Kamati walikutana nayo kwa sababu tayari niliunda kamati, na kamati ile leo niseme nishukuru sana kwa namna walivyopigana. Walikutana na visiki vingi sana. Leo tungekusema hapo visiki ambavyo wamekutana navyo, nadhani watu wengine miemko ingekuwa mikubwa sana, kwa sababu wamekutana na vitu vya hapa na pale vingi, vitimbi vingi, vikwazo na vitu vingine. Lakini leo tumefikia tamati hapo.
Bingwa ameondoka na kombe, ameondoka na pesa shilingi milioni 3, mshindi wa pili ameondoka na milioni 1.5, mshindi wa tatu ameondoka na milioni, na zawadi zingine za mchezaji bora, mfungaji bora, nadhani mmeziona. Kwa hiyo mwakani timu itakuwa bora zaidi. Mimi nimwahakikishie tu kama mjumbe wa mkutano mkuu taifa, na mimi ni kula yake. Hii ni kula ya mama. Yaani leo mama anaposema anafanya kampeni, anaomba kula kwa wajumbe wa mkutano mkuu taifa, mimi ni kula yake. Nimhakikishie mimi kama mpiga kula yake, kula za Samia Mtwara hii zimejaa nyingi tu. Akituachia vijana tutashughulika naye. Kama vijana umeona umati umeitika, wameitika sio kwa sababu ya Shabani, wameitika kwa sababu ya Daktari Samia, sio mtu mwingine. Lakini kingine pia nimshukuru brother wangu Majizo EFM. Amenipa support ya kubwa sana ya kutosha. Tunasema mjini, vijana wa mjini tunaishi kwa kutegemeana na hutu ukukuweka sehemu salama. Brother Majizo leo amejitolea akaniambia, brother, una kitu kama kikubwa ambacho unaenda kufanya kwa vijana. Mimi mwenyewe mtu wa kusini, naomba nikusupport mdogo wangu. Akanipa vijana wake Misso Misondo ambao amewatoa huku huku kwetu Masasi. Anawa manager akamwambia, nawaagiza hawa vijana kwa gharama yangu waje wasapoti Samia Cup, kwa sababu mimi ni mdau ambayo mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ninaompenda mama, na hakikisha burudani zozote na mimi kama nikiwa mwana burudani zinaenda sawa. Ndugu yangu, nenda na Misso Misondo na timu yake wazee wa makoti watu 15. Nadhani shughuli mmeiona na jambo linaendelea.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, unaambiwa asiye na mwana elekee jiwe. Anatuambia hapa huu ni mwanzo tu. Sasa najaribu kujiuliza, kama huu ni mwanzo, je, mambo yatakuwaje hapo baadaye? Si moto kote mbali. Mtazamaji wa Faida Online TV, mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Kutokea Ndanda wilayani Masasi mkoani Mtwara, naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.